Duniani kuna mikasa mingi sana ya maisha. Nimekuwa nakuletea mikasa ambayo ni mikasa ya kweli, mikasa ambayo inawakumba wanaume, inawakumba wanawake, mikasa ambayo inasikitisha sana. Karibu sana siku ya leo, wacha tuangalie mkasa wa mwanamke mmoja ambao ni mkasa wa kweli. Mwanamke huyo anahitaji ushauri kutokana na kitu cha kweli ambacho kilitokea. Ni kwamba ex wake anataka milioni 15 ili ampe ujauzito tena. Huu ni mkasa wa ukweli na ni mkasa wa kusisimua sana, ambao mwanamke huyu amenitumia message akiwa ananiomba ushauri katika kipindi chetu ambacho tunazungumzia mahusiano na mapenzi kiujumla. Mwanamke huyu alianza kwa kuniandikia kwamba habari kaka, naomba unisaidie. Mimi ni mama wa watoto wawili, nimeolewa na ndoa yangu ina miaka 5 sasa. Mimi na mwanaume wangu tuko vizuri. Wakati nakutana na mume wangu nilikuwa katika kipindi kigumu sana. Nilikuwa nimetoka kutelekezwa na baba watoto wangu. Mtoto wa kwanza alikuwa na miaka 3 na huyo mdogo alikuwa ana mwaka mmoja tu. Aliyekuwa mwanaume wangu aliniachisha kazi na kisha akaenda kuoa mwanamke mwingine. Mume wangu alikuwa ni jirani yangu. Kipindi hicho alikuwa bado hajapata pesa, lakini alinisaidia sana. Wala hakuweza kunitongoza mpaka baada ya kama mwaka mmoja hivi. Alipata kazi katika kampuni moja kubwa na ni mtu mkubwa sana. Nilijikuta namzoea na kutaka kuingia naye kwenye mahusiano, lakini aliniambia kuwa mimi ni binti mdogo, nina watoto wawili tu, hivyo nitataka mtoto mwingine. Aliniambia kuwa yeye ingawa ana uwezo wa kufanya tendo la ndoa, lakini mbegu zake hazina mikia na hawezi kumpa mwanamke ujauzito. Aliniambia hataki kuoa, kwani hataki mambo ya kuja kusumbuana kuhusu mtoto. Nilimwambia kuwa mimi nina watoto wawili, hivyo sihitaji tena mtoto. Aliniuliza mara nyingi, lakini kwa kuwa nilishampenda basi nilimwambia mimi sitakaa tena kutaka mtoto. Sawa, si unajua wanaume ni waelewa muda mwingine. Alinioa kwa harusi, tena harusi ilikuwa kubwa sana. Akawachukua wanangu, na kwa kuwa baba yao aliwakataa, basi akabadilisha majina na wanangu kutumia majina yake. Mpaka leo tunaishi vizuri sana na anawahudumia vizuri kwa kila kitu. Akinunua kiwanja basi anaandika majina ya wanangu au majina yangu binafsi na kuniambia kuwa hajui kesho yake ama kesho yetu itakuwaje, wala hajui hatima ya maisha yetu itakuwaje siku akifariki. Ndugu zake je, endapokuwa wakija wakifahamu? Hakutaka kabisa mimi niweze kuteseka na wanangu. Huyu kaka ananijali kwa kila kitu. Kiukweli ananiridhisha vizuri kitandani na nina furaha sana kuwa naye. Lakini shida kufikia sasa nimekuwa ni mtu ambaye nina hamu sana ya mtoto. Hadi sasa nina miaka 35. Nina watoto wawili tu. Huyu mume wangu tumejaribu sana kutafuta mtoto lakini imeshindikana. Kiukweli yeye ameridhika na hiyo hali, ila mimi bado ni mdogo na natamani sana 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 nipate mtoto. Natamani kuwa na watoto watano tu, kwani napenda sana watoto. Lakini nitamwambiaje mume wangu kama nahitaji mtoto na tufanye nini ili nipate mtoto? Sasa nikaingiwa na dimbwi kubwa sana la mawazo, ikanibidi nimtafute baba wa mtoto wangu na kumwambia kuwa nataka kuzaa naye, kwani mume wangu hawezi kunipa ujauzito na sitaki wanangu waweze kuwa na baba tofauti tofauti. Lakini amenipa sharti gumu sana. Ameniambia kama nataka mtoto basi nimpe milioni 15. Sasa kama mimi sina kazi, sina hiyo pesa, lakini najua mume wangu nikimdanganya nina shida naweza kuipata na anaweza akanipatia pesa hiyo. Lakini kitu ambacho naomba mnishauri, ninamdanganya vipi kama na shida hiyo pesa? Hiyo pesa nimdanganye kwa ajili ya nini ili anipe? Alishaniambia kuwa kama nikibeba mimba ya mwanaume mwingine ananiacha, kwani yeye hataki kusalitiwa na pia hapendi kabisa usaliti katika maisha yake. Kiukweli naombeni ushauri wenu, nashindwa nifanyeje na namna gani naweza kubeba mimba nikamsingizia ni yake bila yeye kujua. Naomba ushauri wako sana kaka na watu wako wa Bongo Star Media. Kitu kingine kinachonisumbua ni huyu baba wa mtoto wangu. Baada ya kumtafuta alijua kama mwanaume niliye naye ana pesa na hawezi kupata mtoto. Akanitisha kuwa anataka kuwachukua watoto wake, ananiomba pesa, nikimnyima Anapiga simu, anadai anataka kuongea na watoto ili tu kunikera na kunikomesha. Sasa namdhibiti vipi huyu mtu kaka? Naombeni mnisaidie kwa ushauri wenu. Anyway, siku ya leo katika kuangalia mambo ambayo yanatokea katika mahusiano, hiyo hapo ni moja kati ya big deal ambayo nimekutana nayo, na mwanamke huyu ameniomba ushauri kuhusiana na vimbwanga vyake na mambo yake ambayo yanamsibu. Inawezekana wewe pia una uzoefu mkubwa sana katika mahusiano, au wewe ni mtu ambaye umekutana na watu mbalimbali wenye matatizo. Sasa karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Katika huu mkasa wa huyu mwanamke, anahitaji ushauri wako katika kile ambacho kinamtokea na kinamkumba. Kama wewe ni mtu mzima, kama ni kijana, mpe ushauri katika haya yote ambayo anahitaji ushauri wetu sisi kama familia ya Bongo Star Media. Tunasema karibu sana. Kwa siku nyingine tutakutana tena kuangalia nini ambacho kitakuwepo. Mimi nakukaribisha sana. Usisahau kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeze kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Lakini kubwa kuliko, usisahau kumwachia ushauri, kucomment, bila kusahau kushare ili na wengine wengi waweze kuona mkasa huu na waweze kumshauri kwa namna moja ama namna nyingine. Karibu sana, mimi naitwa Bongo Star. Bye bye.